Imetusaliti na haitupendi kamwe. Nakumbuka siku moja nilifanya tafakuri yangu juu ya siku wanawake duniani. Niliwaza ni nini kinasherehekewa kwenye siku hiyo, lakini nilichagua kufumba mdomo wangu na kuingia maktaba. Wataalamu wa masimulizi walikumbushia kuhusiana na mkimbizi mmoja Pascal Traore kutokea Burkina Faso. Anavuka kwenda kusaka maisha Ulaya na familia yake. Katikati ya machafuko kwenye bahari ya Mediterranean, boti ilizidiwa na uzito. Akaona isiwe tabu familia iishi yeye afe, akajitupa baharini mwanaume huyo. Mara baada ya masimulizi yale nikakumbuka wanaume wanaoendesha bodaboda usiku wa manane na baridi kali ya Iringa, wapo stendi wamelala juu ya pikipiki kusubiri abiria ili wapeleke mkate nyumbani. Atapakiza mtu asiyemfahamu kumpeleka asipofahamu, ila roho yake kaweka mikononi mwa Mungu. Mwanaume huyo. Kuna muda na ukumbuka msemo wa mwanafalsafa mmoja ambaye alisema, "A good man is hard to find because he is somewhere walking." Yani, mwanaume bora ni kazi sana kumpata kwa kuwa yuko sehemu anapigania mkate wake. Kuna wakati huwa natokwa na machozi mimi, haswa kuna baadhi ya mambo nikikumbuka. Mzee mmoja mchoma mahindi aliwahi kuniambia, mwanangu, maisha hujajua. Naweza kutafuta 10,000 mwanangu avae na mama yake atamwambia nguo hii nimekununulia mimi, nanyi mtatoka mbele na kusema hakuna kama mama. Ila sisemi hawana thamani, ila wasikilizeni kwa akili sana. Namkumbuka mzee ule. Kuna vijana wana mahusiano yao hii leo yameteketea kutokana na harakati zao za maisha. Atabeba zege ili alipe kodi, atabeba mchanga ili familia ile, na atazibua vyoo ili mke wake avae kidogo. Ile atakuja mpuuzi mmoja na kumwiba mke wake kwa ajili ya buku 10 tu ya kusuka. Wanawake bwana, anasa kwao zina shetani mmoja mkubwa sana. Watafiti hawakutuacha nyuma wanaume. Maisha yetu duniani mafupi sana kutokana na mihangaiko yetu. Kichwa akipokee usingizi, moyo unagoma kutulia ukiwaza kesho. Familia itakula nini? Mwenye nyumba atadai kodi yake. Kashfa na kejeli za mke wako zenye kuchoma kama kisu. Mwanaume ataishije muda mrefu? Kwa mfano, tutaishije muda mrefu kama tutarudi nyumbani kula kidogo ili kiporo cha kesho kibaki na familia ipate chai ya asubuhi? Kama ningekuwa na uwezo huko mbinguni, basi wanaume wote duniani tungeiona pepo, tule na kunywa kwa furaha, maana hizi mbilinge mbilinge za hapa duniani ni adhabu tosha kabisa. Mungu wetu ni mmoja, atufungulie njia wanaume. Mimi ni Steve Champion.